Katuona, Mungu ametuona. Katuona, Mungu ametuona. Katuona, Mungu ametuona. Oya wanangu, mikono juu tuombe kama tumepitia changamoto. Amen. Tuwaombe wanetu wale wanaopitia msoto. Amen. Waliopo hospitali wapone, zitimie za utoto. Amen. Walio hoi waje wasimame ili waione kesho. Tulioacha kushi, tulioacha bange, Mungu ametuona. Tulioacha kudanga, tumeacha uzinzi, Mungu ametuona. Tuliokuwa panya, tumeacha wizi, Mungu ametuona. Kapteni kipaji kanipa Mungu, subiri subiri, Mungu ameniona. Oh Sabodi, thank you Sabodi.
Tunasimama wote sasa, tunasimama wote. Tunamwonyesha mkuu wa wilaya Mungu katuona.
Enzi hizo naomba lifti, saizi Mungu kaniblesi na usafiri. Kwa sasa sina mastresi, mipango yakafika na napata dili. Zamani tulibanana kwenye madaladala, simu yangu kiswaswadu na sio mbala. Nilishazurura sana studio kwa kwala, niache Mola leo ni mshukuru inshallah.
Asante DJ Tito.
Thank you Sabodi.
Asante Tito. Tuimbe wote katuona. Asante, asante, shike, shike.
Mimi ni msanii na tumezoea kutoa nyimbo na watu wakazoea tu tunatoa nyimbo na mambo mengine yanaendelea. Na huko nyuma tayari nimeshaweza kuzindua lebo yangu ambayo inaitwa Sholo The Rock, ni kama kampuni umeona. Lakini sasa ndani ya Sholo The Rock ile ni watu tunajishughulisha tu na masuala ya kuimba mziki, na kama unavyoona tayari nishaisaidia huko nyuma, nimeshatoa support kwa mtu kama MC Juli, baadhi ya wasanii kama Chief Baker na wasanii wengine kama mlivyoona juzi tena nimetoa support kwa MC Zo na wasanii wengine tofauti tofauti, kwa sababu mimi mwenyewe kwa nyuma tayari nishaanza kupewa support na mtu kama Professor J, akina AY, waliweza kuniaminisha kwa watu, na mimi sasa hivi naweza kuaminisha wasanii wengine ili wote twende wote kwa pamoja. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, anamsema, anasema twende kwa pamoja kwa matokeo ya haraka. Kwa hiyo lazima na mimi niende na wasanii wenzangu wa Singeli kwa pamoja ili tupate matokeo ya haraka. Umeona bwana? Lakini kitu ambacho kimetuleta hapa zaidi zaidi baada ya kutoka na Sholo The Rock, sasa tumeamua tuje na foundation yetu ambayo mwaka wa jana tuliweza kutoa msaada kwa watoto yatima, lakini tumeona kumbe hichi ni kitu ambacho kinaweza kuwa na mwendelezo mkubwa na mzuri zaidi zaidi zaidi. Kwa hiyo tukaamua bora tena tufungue foundation yetu ambayo itakuwa inajichanganya sehemu tofauti tofauti. Umeona bwana? Ehe. Kwa maana hiyo niwaombe Watanzania pamoja na wadau wa mziki pamoja na serikali yetu. Tunamshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya amefika hapa, kwa hiyo machache atasikia na ataweza kufikisha huko sehemu nyingine ambayo tunategemea yatafika kwetu. Lakini niwaombe wadau pamoja na mashabiki wa mziki waendelee kutusupport sisi wasanii wa Singeli. Tuna vitu sana vingi vya kuvifanya mbele ya jamii na jamii ikatuona kwamba tunaweza kwenda nao pamoja, kwa sababu huko nyuma kila mtu anajua tulipotoka, alikuwa anaamini hawa ni watoto wa kiuni, hawezi fika sehemu yoyote. Kila siku mziki huu utakufa hapa, utakufa hapa, lakini mziki unaendelea kufanya vizuri na wasanii ambao wametokea mtaani wanaofanya mziki wa Singeli ndio wanaongoza kwenda Ulaya kila siku, tofautisha na miziki mingine. Umeona bwana? Kwa maana hiyo bado tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atubariki, na tuna